Kuna makosa ya waamuzi ambayo kwa sehemu kubwa yananufaisha Simba na Yanga. Mimi huu ndio mtazamo wangu. Unajua match fixing yani ni kitu kingine kabisa, hatukipaswa hata kukiea hapa. Yani hilo ni jambo kubwa la hovyo ambalo kwenye mpira wetu kwanza halipo.
Ambayo halitakiwi. Yeah.
Sisi tuna makosa ya waamuzi ambayo karibu 90% kwa observation ya kwangu yana favor Simba na Yanga. Yani hayo makosa yanayoitwa ya kibinadamu Tanzania
Yako kwenye mechi ya Simba na Yanga.
yako pale yanapohusika Simba na Yanga, kuna namna hizi timu zinanufaika sana na makosa hayo yanayoitwa ya waamuzi. Ndio maana huwa nauliza haya ni makosa gani ya bahati mbaya ambayo kwa nini mzani usishuke kwamba tuwe tunaona kuna makosa pia huwa yanafanyika against Simba na Yanga.
Kwa timu hizi tu mbili.
Yaani sasa Simba sana anatafuta ubingwa, sio?
Ndio.
Amebakiza mechi 3 kwenye ligi. Yafanyike makosa ya muamuzi, Simba afungwe leo. Unanielewa?
Sio rahisi.
Yanga amebakiza baada ya mechi ya leo na Yanga pia amebakiza mechi 3. Yaani kwa nini hayafanyiki makosa ya kiuamuzi ambayo Yanga anaweza kupoteza mechi? Na hasa dakika hizi za jioni. Yaani dakika za jioni makosa mengi ya waamuzi yananufaisha Simba na Yanga. So this is not fixing. Mimi kwangu huu ni upendeleo. Nao uona Simba na Yanga wanapendelewa na baadhi ya maamuzi ya waamuzi wetu.
Ambao unaumiza timu ndogo.
Unaumiza timu ndogo, yani ni kama mpaka waamuzi wenyewe wanataka bingwa awe Simba au Yanga.
Yeah. Haitakiwi. Tutoke huko.
Bingwa sio issue ya kutaka, ni mtu kuwa na uwezo wa kupambana uwanjani na kuweza kushinda mechi. Simba ameshinda mechi lakini alikuwa unga sana.
Yeah.
Nadhani nguvu kubwa ambayo aliiweka kucheza mechi dhidi ya Berkane, disappointment ya matokeo ambayo yametokea.
Bado.
Kwa Simba ni kama wana fatigue. Na ukumbuke hii fatigue ni back to back.
Yeah.
Wametoka kucheza Morocco, wamesafiri wamekuja Tanzania, wameenda kucheza mechi dhidi ya Berkane. Nguvu kubwa ambayo imewekwa. Mimi kwa maoni yangu Simba walikuwa unga kwenye mechi ya leo, na nadhani mechi za back to back zimewachosha mno.
Hawezi kuwa sawa.
Sasa Simba anapaswa kushinda mechi zake kwa kushindana uwanjani.
Kihalali. Yeah.
Huyo Yanga hata apumzikaje, anapaswa kushinda mechi zake kwa kupambana uwanjani. Waamuzi wangetuachia hawa Giants wapambane uwanjani kwa mizania sawa kabisa. Kama anashinda ashindwe, kama anafungwa afungwe.
Kabisa. Tukiwa hapo hapo kwenye Simba na Yanga, kombe la shirikisho Afrika lilifanyika weekend iliyopita kule Zanzibar, uwanja wa Amani, kati ya Simba na Berkane.
Yeah.
Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii ni video clip ambayo ilikuwa inaonyesha baadhi ya mashabiki wa Simba wakiwa wanapiga mashabiki wa Yanga. Kuna ambao walipigwa, ambao walivuliwa jezi, kuna ambao wamepigwa mateke. Kuna video moja nimeiposti leo, anaonekana ni shabiki wa Yanga kaenda na mke wake, mama mkwe na watoto.
Yeah.
Kapigwa kweli kweli na mashabiki wa Simba. Sasa matukio hayo na mengine pia yameonekana kulaaniwa. Leo Yanga ametoa statement kulaani kile kilichotokea na kusema tusifike huko.
Ingawa tunaisema mashabiki wanaodhaniwa kuwa ni mashabiki wa Simba.
Wa Yanga.
Kwa nini wanadhani wakati wamevaa jezi za Simba?
Yes, kwa sababu jezi anaweza akavaa mtu yoyote akaweza kufanya ni mpaka pale watakapothibitika, kwa sababu kuvaa jezi peke yake inaweza isiwe clear.
Kwamba ni wa Simba.
Kwa hiyo as it stands, kuna shabiki anayedaiwa ni shabiki wa Yanga, anaonekana kufanyiwa vurugu na kupigwa na mashabiki wanaodhaniwa ni wa Simba.
Okay. Ni wa Simba.
Mimi na kwanza nalaani hilo tukio, ila nataka sana mashabiki wetu wa mpira wetu wawe wanajiongeza. Wanajiongeza kwa sababu tuna mashabiki wengi sana wa shamba kuliko wastaarabu. Ni kitu cha kawaida kabisa kwa wenzetu, hawajali sana jezi wala rangi, wanakaa pamoja.
Yeah, mpira ni urafiki.
Ukienda El Clasico wanachanganyika wengine. Niliwahi kwenda dabi ya Soweto kule kwao jezi au nani, mtu ana girlfriend wake au Simba au Yanga, hawezi kumwacha kule nani.
Hamna
Kwa hiyo Nachotaka mashabiki wetu vile vile wajiongeze, kwa sababu tuna mashabiki wengi wa shamba, kwamba ukiona kuna mazingira ya chuki basi epusha shari. Kuelekea hilo pambano kulikuwa kuna mazingira ya chuki, kauli za chuki. Alikuwa mwenyekiti wa Simba Dalali alisema msije, ile yote anajaza upepo.
Viongozi walianza na maneno makali mashabiki.
Anawajaza upepo mashabiki.
Yes, walichangia hilo.
Haihalalishi kabisa, lakini ningependa kwa mfano mimi mwenyewe siwezi watoto wangu kwenye mechi ya Simba wakaenda na jezi za Yanga, au mechi za Yanga wakaenda na jezi za Simba. Najiongeza kwa sababu si mashabiki wetu ni washamba. Washabiki pale unaona ile ni mob psychology.
Yeah.
Yaani ni tabia za kuiga tu kutokana na miemko. Ukimshika yule mmoja wakati wanampelekea chakula kituo cha polisi, ndugu zake, anajuta.
Mimi ningewashika.
Hata wale wenzake waliokuwa anashirikiana nao hawajui kwa majina wala hajatoka nao mtau mmoja.
Na mmoja akatoka nyuma na teke huko.
Yaani tabia tu fulani za kijinga ambazo ni za, na vile vile zinaendana na stress kutokana na mwenendo wa timu na vitu vingi sana.
Mbele ya mke wako na mama yako na watoto.
Haji akiwa Simba vile vitu vinafanywa sana na watu wa Yanga. Yanga wakati wana stress zao. Morogoro Yanga wameshawahi kumchenia mtu wa Simba jezi nini. Timu ya Haji akawa na wasifu Simba kwamba ni wastaarabu. Simba wampitia kipindi cha stress, mashabiki wao wamegeuka kwa wanyama. Yanga akipitia kipindi cha stress naye anakuwa hivyo hivyo.
Unajua
Haihalalishi chochote, ni ujinga, lakini mashabiki vile vile wao wanaangalia sana hizi mechi. Unaweza ukapoteza maisha for no reasons.
Yes, hata mimi pale niliona kuna hatari kubwa pale.
Yeah.
Edo, viongozi wa timu zetu wanachangia huu ushamba wa mashabiki.
Yeah, ndio.
Yeah.
Tunao baadhi ya viongozi ambao, I'm sorry to say this, na wao yani wao na mashabiki, viongozi na mashabiki hakuna tofauti. Wako baadhi. Tuna sehemu kubwa ya viongozi ambao ni wastaarabu na jambo la hovyo linaendelea kubakia kuwa jambo la hovyo tu. Lakini tunao baadhi ya viongozi wa Simba na Yanga ambao wao ni sawa na hawa hawa mashabiki wa hovyo, kuanzia kwenye kauli na namna wanavyochukulia mambo. Kuna namna wanataka kuugeuza mpira unakuwa kama vita.
Na kauli zilitoka siku moja kabla ya mechi hazikustahili.
Kuna kauli nyingi sana za hovyo zimezungumzwa kabla ya mechi. Tena nadhani TFF wanapaswa
Ya kemea.
kuzikemea na kuwajibisha watu, sio kukemea tu, kwa sababu kuna mambo mpaka ya kuvishwa nguo nyeupe sanda, kuua, kuzikwa kwenye makaburi.
Yes. Kuua, kuzika makaburini haipaswi.
Huo ni mpira gani tunaouzungumza yani? Nataka niamini kwamba TFF kupitia kamati zake walifuatilia haya mambo yote, wamesikia kauli hizo za hovyo ambazo zimezungumzwa na baadhi ya viongozi. Tunapaswa kuwa wakali kwenye mpira wetu.
Takuja kuuliwa watu.
Kauli za hovyo zinapotoka, tunapaswa tuachane na ushabiki huyu ni Simba, huyu ni Yanga. Kauli ya hovyo iwe ni ya hovyo na iwe treated accordingly bila kupoteza wakati.
Yeah.
Yaani watu wasijifanye wamesahau.
Wakemee hivi vitu, tutafika mbali.
Mimi nilitarajia ikitokeza kuna mashabiki wanaodhaniwa ni wa Simba na wamefanya vitendo vya hovyo, Simba wanapaswa kuwa watu wa kwanza kukemea.
Kukemea.
Unajua.
Hiyo imefanywa na mashabiki, hiyo imefanywa na baadhi ya viongozi wao. Kwa sababu unajua kitu cha hovyo ni kitu cha hovyo tu, haijalishi aliyefanya ni nani. Tukianza kusogea huko kwa vilabu vyenyewe kuanza kuchukua hatua dhidi ya mashabiki wao wa hovyo, viongozi wao wa hovyo, tutasogea mbele.
Hii ni yetu sote.